Kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe? Unastahili kwenye maisha yetu. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Umetuokoa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Unatuponya Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yahweh, unastahili kuabudiwa, unastahili Yahweh, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Haleluya. Naona watu wamejitupia tupia nguo. Nataka tuimbe kidogo, tutapiga makofi, tutaimba pambio kwa pamoja. Natamani watu tucheze hapo kidogo, sio tumepigwa misumari hizo nguo, baridi itoke tupashe. Amejaa neema Yesu, amejaa neema. Toka kwenye kiti. Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
neema. Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema Yesu, amejaa
Yesu amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Oh, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Yesu amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Amejaa neema. Yesu amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Amejaa neema.
Amejaa neema
Yesu. Oh, amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Amejaa neema.
Amejaa neema
Yesu. Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Amejaa neema.
Amejaa
Yesu. Amejaa neema kwangu.
Amejaa neema Yesu,
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema. Yesu amejaa neema. Amejaa neema. Yesu amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema.
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema Yesu,
Baba amejaa neema.
Amejaa neema Yesu, amejaa
Amejaa neema.
Amejaa neema
Yesu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi tena.
Nafasi yako, piga Yesu makofi, piga Yesu makofi tena. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama?
Nani kama wewe?
Imba tena.
Nani kama wewe?
Yesu.
Yesu Mwokozi, Mfalme mtakatifu.
Baba Mungu uliye hai, Yesu mwenye uweza, Bwana wa mabwana, Mungu uliyetupa uzima, Jehova Mungu mtakatifu, uishe milele. Asante kwa upendo wako na huruma Bwana. Asante kwa rehema zako na uweza, e Mfalme, ambao Mungu umetupa watoto wako Yesu. Tumeifikia siku hii ya leo, ni kwa neema yako, ni kwa nguvu yako umetujalia Bwana, umetuwezesha Mwokozi. Ni kwa upendo wako tu Yesu, si kwa nguvu zetu, bali wewe Bwana umeamua kwamba tuwepo machoni pako Baba. Katika jina lako Kristo ninanyenyekea kwako Bwana, ninakusihi mwana wa Mungu uliye juu, Baba uliyekaa patakatifu palipoinuka, ninaomba rehema kwako Mungu, naomba utusamehe watoto wako Yesu. Naomba Bwana unisamehe mtoto wako Yesu. Ninakualika mwana wa Mungu, Baba uliye mkuu, uishe milele, Bwana uliye upande wetu, maana ni wakati uliyekubalika nasi tuko madhabahuni pako. Naomba ukatutakase kwa damu yako yenye nguvu. Ibada hili Bwana naomba ulifunike Bwana, ukalilinde Bwana, ukalitakase kwa nguvu zako, nguvu yako Yesu. Ninaialika mahali hapa Yehova, iwe pamoja nasi, ituongoze katika nguvu yako Bwana. Ninakusihi mwana wa Mungu, siku ya leo iwe ni siku ya tofauti katika jina lako Kristo. Kila mtu apate kukuona e Bwana, apate kujitambua, apate kukujua Bwana. Tusipotee kwa kukosa maarifa, bali utupe maarifa na nguvu zako katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Ninaomba mbele zako Roho Mtakatifu, karibu uwe pamoja nasi, karibu ndani ya moyo wangu, karibu juu ya madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, sifa na heshima Bwana zikuelekee wewe. Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana, Yohana 10. Neno la Mungu liko katika kitabu cha Yohana 10. Yohana 10, tutaanzia mstari wa kwanza, tutashuka mpaka mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu huwafungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwaleta nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawamfuati kabisa, bali Bali watamkimbia, kwa maana hawaijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali tena katika siku hii ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuru Bwana. Mungu amekujalia kufika mahali hapa. Mungu anataka akae kwako, akuongoze, akufundishe jinsi inavyotakiwa ukae katika maisha yako ya Kikristo. Hapa maneno haya tuliyosoma katika kitabu cha Yohana, Yesu alikuwa akipita, alienda hekaluni sehemu fulani kwenye ibada. Alipofika mahali pale alikuta mtu aliyekuwa amezaliwa akiwa kipofu. Biblia inasema Yesu pale yule mtu, ukianzia mstari sura ile ya 9, Biblia inasema yule mtu Yesu alimfanyia maombezi, alimponya kwa jinsi alivyomponya yeye Yesu. Wakati alimponya, Biblia inasema alizaliwa akiwa kipofu. Alipomponya watu walianza kumshangaa. Walipokuwa watu wanamshangaa, maana hekaluni kwao walisema mtu atakayemwamini Yesu tunamtenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alimponya yule kijana. Alipomponya walianza kumwekea vikao. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwekea vikao. Walipokuwa wanamwekea vikao, walimuita viongozi wa kanisa, wachungaji, walimuita, wakaanza kumhoji wakisema, yeye aliyekuponya si tunajua ni mtu mwenye dhambi. Yeye kijana alikuwa anabisha akasema, mimi sijui kwamba ni mtu mwenye dhambi, ila ninajua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichowajibu. Pale mwishoni Yesu akaenda kukutana na yule mtu. Alipokutana naye Yesu pale mwishoni anasema, mimi nalikuja kuhukumu. Alikuja kuhukumu, maanake hali ile ya shida ambayo ilikuwemo ndani ya mtu, alihukumu upofu uliondoka. Wakati Yesu anaongea na yule mtu, viongozi wengine walisikia, walimsogelea Yesu. Wakati anasema wale ambao wanaona, Yesu anasema amewabadilisha kuwa vipofu. Ambao hawaoni macho yao, amewabadilisha kuwa waone. Sasa walipokuwa wanasikia, walienda kumuuliza kwamba sisi ni vipofu. Yesu akawaambia, kwa sababu mnasema mnaona, basi dhambi yenu inakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifikiria hapo, mtumishi wa Mungu, linaonyesha kwamba kuna upofu wa macho ya kawaida, kuna upofu tena wa macho ya ndani. Tuko pamoja wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwishoni hapo ndipo panapotuletea na kutuwekea mwanga. Yesu anasema kwa sababu mnasema mnaona, kwa sababu mnasema mnaona, basi dhambi yenu inakaa. Anasema mungekuwa mnaona msingekuwa na dhambi. Sasa Yesu anaanza kujitambulisha mbele yao. Anasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, amini amini nawaambieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndimi mchungaji. Yesu anawasisitiza kuwajulisha, kuwafahamisha, manake walikuwa wanamwangalia kwamba ni mtu wa tofauti, ni mtu ambaye aendani na matakwa ya Mungu, kwa sababu walikuwa wanampinga eti hafuati tabia ya dhehebu lao, haifuati Sabato. Sasa Yesu anasema mimi ndimi mchungaji, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mchungaji, mimi ndimi mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mchungaji anayeongoza watu. Pale pamesema mchungaji wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yeye ni mchungaji wa kondoo, anataka awafundishe watu kama wewe, akujulishe. Maana pale nimesema mwishoni pale anasemea habari ya macho. Yule alimfumbua macho ya mwili, viongozi anasema kwa sababu mnaona basi dhambi yenu inakaa. Manake wangatamani kwamba waone kile Yesu anachokifanya ili dhambi yao isikae. Kwa sababu mtu kama Mkristo aliyeamua kumfuata Bwana alafu anaingia kutenda dhambi, manake macho yake hayaoni, hayaifahamu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitambui kwamba ninakosea, kwa sababu anasema naona. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho ambako Yesu anataka uone, manake dhambi unaweza ukaikimbia. Manake dhambi ina madhara juu ya maisha ya mtu anayemwamini Mungu. Ina madhara dhambi, inakuletea mazingira ya kukosa amani, ya kukosa faraja, ya kukosa matumaini, ya kukaa katika mazingira ya Mungu. Maana dhambi inakuzuilia kukaa katika uso wa Mungu, inakutia unajisi. Ndio maana akasema kwa sababu mnasema mnaona, dhambi yenu inakaa. Kama dhambi imekaa kwako, maana hautakuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usifananishe dhambi. Dhambi inaitwa dhambi. Usifananishe. Usiingie ibadani huku unanyofoa nyama za watu, maana kuna kula nyama za watu, maana yake ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee mmoja kwetu kasema uchawi ni utumbo. Sasa utautoeje? Ukisoma Biblia inasema mtu anayefanya dhambi hata urithi ufalme wa Mungu. Sasa kama ni utumbo Mungu amekuweka utumbo, anasema hutaurithi ufalme wa Mungu. Huyo anayesema hutaurithi ufalme wa Mungu, muulize kwamba ni utoeje uchawi, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kwenda mbinguni, muulize kwamba ni utoeje uchawi, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie kwamba basi niondoke, mimi ambaye ni mchawi hawanipendi. Wewe ni sura ya Mungu. Hicho kitu kimekuja kujipachika tu ndani yako, kinakusababishia ukosane na Mungu, ukitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoe. Kama wewe ni msengenyaji, usengenyaji utoe. Kama wewe ni mtenda dhambi za kila aina, wewe uzitoe. Kama una choyo moyoni mwako, huo uchoyo utoe, manake macho yako hayaoni. Tuko pamoja wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekujalia kufika kwenye ibada. Kama wewe ni mzinzi, uzinzi wako utoe. Uko kwenye uamuzi wako, kama ulivyoamua kutoka nyumbani mpaka umekuja kufika mahali hapa kwenye ibada, unataka kumsikiliza Mungu anataka kusema nini? Uzinzi huendi mbinguni. Uzinzi hutakuwa na mawasiliano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni fundi wa kukopa hurejeshi, manake ni dhambi. Wewe umekopa mwenyewe, unataka aliyekukopesha aje kukudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa macho yako yatakuwa yamefifia, hayaoni. Dhambi yako inakaa. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji. Yesu anataka akuchunge vizuri kwenye zizi ambayo Yesu amekuweka. Anataka akuchunge vizuri wakati umeachana na hayo. Mwenzetu Petro, Yesu alimwambia ukiongoka katika haya utasimama uwafundishe na wenzie. Manake na Petro yapo ambayo yalikuwa yanamsumbua wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo unayoyafanya uyaache, uyashinde, uwafundishe na wengine na wewe. Sio kufika kwenye ibada watu wanakujua kwamba wewe ni Mkristo, alafu mambo yako yako tofauti, yanaenda nje na jinsi ulivyojifunza, tabia yako iko nje.
Bure kufika kwenye ibada. Alipokuwa anarudi, alipokuwa anafika mbele za baba yake, akasema, Baba, naomba unisamehe, naomba unifanye kama mtumwa mmoja wao. Yesu baba yake yule hakuhesabu yale anayoyaomba, maana yake anajua ameomba, amepotea kwenye laini. Ndio maana anasema unifanye kuwa mtumwa wakati yeye ni mtoto. Yesu hakuhesabu. Yule Mungu Yesu anaposema katika ile anasema hakuhesabu. Ndio maana alikuwa anaagiza mchinjie ng'ombe, mletee pete. Maana yake angekuwa mtumwa anahesabu kwamba kufuata maombi yake awe mtumwa, asingesema chinja ng'ombe, asingesema mletee pete, asingesema mletee vazi zuri. Yesu anataka ujue hata kuomba maombi yawe na mpangilio. Yule alipopotea anafika kwa baba yake, anajisemea vyovyote vile, niwe mtumwa. Yesu anasema, amwambia lete vazi, lete pete. Ukikaa vizuri kwa Yesu utajua kuomba. Hutajihesabu kwamba wewe ni mtumwa, hutajihesabu wewe kama ni punda, utajihesabu kwamba ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wote waliompokea amewafanya kuwa watoto. Kwa hiyo maombi yako inatakiwa uombe kama mtoto, sio kama mtumwa, sio kama punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapoingia mahali hapa tunataka tuombe kama mtoto, tusiombe kama mtumwa. Yesu atupe kile tunachokihitaji. Uovu unaokaa mbele yetu ujue kuutoa. Jinsi ya kuutoa uombi, maana yake ni maombi ya kutubu. Jinsi ya kutubu sio kwenda kulalamika kwake. Kuna mtu ambaye dhambi inakaa kwake, baada ya kutubu dhambi anaanza kumlalamikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujaenda kutubu. Kitu gani kinachokuzuia? Ni dhambi inaokaa kwenye macho yako, inaokaa kwenye fikira zako, inaokaa kwenye mawazo yako, inakaa kwenye nafsi yako. Unapotaka kwenda kuomba kwa Mungu, unaanza kuleta vitu vingine tofauti na jinsi ulivyokuwa unataka ufanye. Sasa Mungu amekujalia kufika katika siku ya leo. Mungu anataka uombe kama mtoto, usiombe kama mtumwa, usiombe kama mtumishi ambaye hajulikani. Maanake mtumishi analala kwake, anaenda kwenye kibarua, muda ukifika wa kibarua, sasa watoto wanatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka tutoke ndani mwake. Ndio maana anatujulisha kwamba mimi ni mchungaji, ni mchungaji wa kondoo. Maanake kama ni mchungaji wa kondoo, anajua jinsi ya kuchunga, anajua jinsi ya kuyapa malisho yake mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie kwa kipindi hiki tulicho nacho, mazingira tuliyonayo na nyakati tulionazo. Biblia ukisoma ni majira yale ya siku ya mwisho. Tusije tukahudhuria wakati wote kwenye ibada, alafu siku ile Bwana anapopiga parapanda yake tukashindwa kuona. Maana Biblia inasema kutakuja na maandamano makubwa. Atapiga parapanda, atapiga zeze huko, atapiga baragumu, wakati anakuja kuwachukua watakatifu wake, ambaye ndio wewe. Hako kanachokuzuia, kana kuzuilia ukosane na Mungu bure. Biblia inasema unapotenda dhambi au kai karibu na Mungu, unakaa mbali. Sasa ukiacha dhambi hiyo utakaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia mtumishi Petro alipokuwa wanamhoji kule, nimesema paraba za Petro, walipokuwa wanamuambia wewe utafikiri huko hivi na hivi na hivi na hivi, alikuwa na sita, anakataa, lakini dhamira ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo ya utakatifu. Mafundisho yale wanafundisha na nani? Na Yesu. Wanamuuliza tena, wewe uko hivi na hivi na hivi, anasema, akakataa tena. Baadaye kumbukumbu ikaenda spidi ndani mwake. Walipomuuliza tena vile Yesu alivyomwambia kwamba itakuwa hivi na hivi, akakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakumbuka. Alipokumbuka, Biblia inasema alilia akitubu. Akitubu maana akakiomba radhi kwa yule aliyemkosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba radhi nimesema sio kulalamika, kuleta hoja za kwako. Ujijue wewe mwenyewe kwamba wewe ni mkosaji, kwa sababu dhambi hiyo imekulemea, inakuzuilia kukaa katika mapenzi ya Mungu. Yeye anasema mimi ndiye kondoo, anataka kuweke kwenye usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kuweke kwenye usalama ambapo hapa Yesu asifiwe sana. Ni wakati uliokubalika, Yesu amekuleta mahali hapa, anataka Bwana ukae kwake. Ule mstari wa mwisho tuliousoma ule wa 9 unasema hivi, Yesu anasema mimi ndimi mchungaji, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye atapata malisho. Mtu aliyeingia kwake anasema ataokoka. Kuokoka manake ni kuondoka katika uovu, umeingia kwenye uzima, manake umesalimika, ambako ajali itaka ikukute umeikwepa, umeingia kwenye usalama, manake pale umeokoka kwenye kifo, umeokoka kwenye ajali, umeingia kwenye usalama ambako Yesu anataka akuingize. Usipoingia kwenye wokovu, wetu wengi wanagoma kwenye wokovu. Ameridhika jinsi alivyobatizwa, jinsi alivyofundishwa na viongozi wake, ameridhika pale pale. Lakini kadhamira kako kana kushuhudia kwako uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamira yako inakushuhudia kwamba uko tofauti. Ukitaka uombe vizuri mbele za Mungu, lazima umfuate Yesu. Anasema ukiingia kwako ukiokoka, anasema utapata malisho. Kupata malisho ni kukuelimisha, ni kukufundisha, ni kukujulisha. Biblia inasema chakula cha Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Hayo ndiyo yanaitwa malisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ee Yesu, nipo mbele zako. Nipo mbele zako. Ee Yesu, nipo mbele zako. Nipo mbele zako. Ninashukuru Bwana kwa neema hii, kwa mafundisho haya. Ninaomba Bwana yapate kibali mbele yangu kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana niungamanishe na madhabahu yako, na madhabahu yako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, nipate kuwa na uamuzi mzuri mbele zako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaondoa vizuizi vinavyosababisha nisikae vizuri mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana unifanye kuwa mtoto wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nifundishe Bwana kuzikataa dhambi, kuzikataa dhambi ambazo ni mauti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Yesu, nisaidie, nisaidie niwepo mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kushukuru. Asante Bwana. Endelea kuomba mbele za Mungu. Baba, ninaomba mbele zako. Ninakushukuru Mungu wa uzima, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema. Ninakushukuru Bwana kwa siku hii ya leo ambayo Bwana umenipa. Ninakuomba Bwana, maana wewe umesema ni mchungaji mwema. Ninaomba unisaidie niwepo mbele zako Bwana, ukanifundishe maneno ya uzima katika jina lako Kristo. Nisaidie Bwana na roho ya kujua ninashindwa kupata mazuri mbele zako. Yesu nisaidie Yehova, dhambi isije ikakaa kwangu, dhambi isije ikakaa kwangu katika jina lako Kristo. Nisaidie Bwana, ninaposhinda kuona ukanifumbue macho yangu ili nikapate kuona vyema katika jina lako Kristo aliye hai. Naomba mbele zako Bwana, watazame watu hawa Yesu, na wakabidhi mikononi mwao wako wewe Bwana, na wakabidhi mikononi mwako. Wafungue Yesu, watakase Yesu, waponye Yesu, wafungue macho yao wapate kuona vizuri katika jina la Yesu Kristo. Maana umejitambulisha kwao kwamba wewe ni mchungaji unayewafundisha Bwana. Unasema mtu akiingia kwako Bwana ataokoka, umesema atapata malisho. Ee Yesu, ninakuomba tusaidie Bwana, wasaidie watu hawa, wasaidie watoto wako, wasiwe watu mbele zako, bali wapate kuwa watoto wako katika jina lako Kristo aliye hai. Wafundishe Bwana jinsi ya kukaa machoni pako, wafundishe Bwana jinsi ya kutulia mbele zako, wafundishe Bwana jinsi ya kuachana na dhambi, jinsi ya Aina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu unayewapenda, ndio maana umewaamsha, umewafikisha madhabahuni hapa katika jina la Yesu. Mfungue, mponye kila mmoja, muwezeshe mbele zako, muondolee madhaifu, muondolee magonjwa, muondolee laana, muondolee vifungo, muondolee majeraha yote katika maisha yake yanayemzuilia kukaa katika mapenzi yako, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninazipiga laana, ninapinga dhambi, nazipinga ila, maana umesema mpingeni shetani na anayewakimbia. Naomba Bwana tusaidie Yesu kumpinga shetani na kazi zake za uongo na uongo wote, katika jina la Yesu, anayetuteka na kutudanganya na kutuondolea uwepo wa Bwana, katika jina la Yesu ninampinga na kazi zake zote na uovu wote, ninampinga juu ya kanisa hili, juu ya watu hawa, juu ya madhabahu haya. Yesu mtakase, Yesu mponye kila mmoja katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu uliye juu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wetu uliye hai, kwa Roho Mtakatifu. Baba, naomba mbele zako sifa na heshima Bwana zikuelekee wewe, Mungu mwenye nguvu na uweza, kwa damu ya mwana wa Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, asante kwa neema yako Baba na nguvu.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watoto Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Muongezee Bwana makofi tena. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya kumwabudu siku ya leo, na tunamshukuru kwa ajili ya ibada hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wanaume. Bwana asifiwe.